Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna unabii mwingine tena nataka nikuwekee usikie, alafu nitarudi. Amen.
Niliona katika nchi ya Tanzania msalaba, nyota na mwezi zikiangukiana. Sijui nani ameshika hapo hiyo kwa msalaba, nyota na mwezi. Sio kila mtu ameshika. Haleluya. Niwafafanulie kidogo. Niwafafanulie kidogo. Nikaona msalaba, nyota na mwezi. Msalaba inaashiria a certain religion. Nyota na mwezi inaashiria another religion. Are you getting this? No, now you are getting me. Zikiangukiana, kukawa na moshi kubwa na kishindo. Wakati moshi na kishindo na tear gas, marisasi kujaribu kutawanya msalaba iachane na nyota na mwezi, maana msalaba itakuwa inasema nataka nchi yangu, na nyota na mwezi itakuwa inasema ni nchi yangu. Yakobo na Esau. Moshi ikawa, ile moshi ilikuwa kubwa kiasi ya kwamba ikafunika msalaba, ikafunika nyota, ikafunika mwezi. Nikatazama juu, kukanyesha mvua kubwa, na mvua ilipokatika kukawa shwari. Sikuona nyota, sikuona mbala mwezi, maana mchana huwezi ona nyota, mchana huwezi ona mwezi. Ni msalaba pekee ndio ilibaki imesimama. Mungu akaniambia, mwenye masikio na ayasikie.
Amen. Umesikia huo unabii, vita ya nyota na msalaba, na msalaba ndio umeweza kushinda. Sawa. Nasema hivi, kwa kuwa Nabii Musa ndiye anayepambana vita hiyo katika ulimwengu wa roho, na wewe uko nyumbani kwako na haujui, hata mchungaji wako hajui, hata hajui jinsi ya kukuelekeza jinsi ya kuomba au namna ya kufanya. Sawa. Ndiyo maana Nabii Musa amesimama yeye kama yeye ili kuwaambia yanayoendelea, kuwaambia hakuna amani. Hayo mnayosikia rohoni yanakuja mwilini, hakuna amani. Ndio maana Nabii Musa kama yale ambayo alikuwa akiongea na anakuja anatokea, basi ujue na hilo litakuja kutokea. Mtaona hiyo amani ambayo inatoweka. Lakini mshindi ni Nabii Musa, kama mlivyosikia kwamba yeye ndiyo mshindi wa tuzo ya mbinguni, na yeye ndiyo mshindi, na yeye ndiyo amepewa kushinda, na yeye ndiyo rais. Vita ya nyota na msalaba, nabii anazungumza, lakini hata wakati mwingine hata nabii mwenyewe anaweza asijue anachokizungumza au anachokiongea au anachokitabiri, kwa sababu kipo kimafumbo. Lakini kwa sababu Nabii Musa ndiye mjumbe wa agano, ndiye alibeba sanduku la agano, ndiye anayetoa hayo maono, na ndio maana anajua kinachoendelea na anaelewa hayo maono yote. Kama alivyoambiwa kwamba wakati wa mwisho atakuja mfalme anayejua mafumbo. Atakwambia kwamba nabii nyingi zinazotabiriwa kwa mafumbo zinamzungumzia mjumbe wa agano, na nikakwambia ukichukua unabii wowote ule, tanguliza kwanza kujua kwamba anayezungumzwa hapa ni Nabii Musa, ndipo utakapoelewa unabii.
Vita ya nyota na msalaba ni vita kati ya Samia na Nabii Musa. Ndio hiyo uliyoiona. Ndio ile vita ya polisi na wakipigana na mnyama, askari wakipigana na mnyama mwenye hasira. Ndio hiyo vita ya nyota na msalaba. Na huyo mnyama anayepigana na askari ni nani? Huo msalaba uliosimama kushinda ni nani? Ni mafumbo ambayo hata wewe huyajui, hata anayeongea hajui. Lakini leo Nabii Musa amekupa tafsiri na maana. Kwa mtafuteni mjumbe wa agano lilipo kusudi la Mungu ili kutimiza yote, kabla adhabu ya Mungu haijawashukia watu wote. Kwa maana yeye ndio ameshinda na amepewa kushinda. Ndio maana naambiwa pembe yao imeanguka, waovu wamekusanyana ili kumlinda bosi wao asianguke, heshima yake isianguke. Waovu wameungana kupambana na wenye haki, lakini wenye haki hawaungani kupambana na waovu. Na Nabii Musa ameshasema kwamba, au nimesema kwamba mimi ndio mshindi wa vita hii. Huyo ni mwasi, nguvu zake zote zimekwisha anguka, anapaswa aondolewe. Hakuna kuogopa wala kumuogopa, amekwisha anguka yeye na utawala wake. Lakini kuelewa sasa ndiyo kazi, kwa sababu watu wanaonyesha kwa mafumbo. Leo wanaonyesha kwa mafumbo, lakini kesho wataonyesha waziwazi kwamba Nabii Musa ndiyo mshindi. Hao ni waasi, wamefanya vita sana, umesikia sana wanavyopambana na Nabii Musa. Yaani idara nzima au wizara nzima inasimama, haikai kwa ajili ya kupambana na Nabii Musa, na wanaogopa kuongea hadharani kwa sababu wakiongea tu watamfanya Nabii Musa apate kujulikana mapema, apate kufahamika mapema. Ndio maana vita yao na Nabii Musa hawaizungumzii mahali popote. Utasikia wanazungumzia kina Mange Kimambi, utasikia wanazungumzia sijui kina nani kina nani. Kama walivyosikia, baada ya kushindwa kumpata Gwajima wanasema tumemsamehe. Yaani wakishindwa kukuteka kwa ajili ya kufanya maovu yao wanakuambia tumekusamehe. Gwajima wamesema wamemsamehe baada ya kushindwa kumpata. Na Nabii Musa unajua wanasema nini? Nabii Musa wanasema inawezekana sio Mtanzania, maana Watanzania wamezoea kuwateka na kuwaua. Kwa hiyo huyu kwa sababu ameshindikana si Mtanzania. Sasa akili kichwani mwako. Ukiambiwa hakuna amani, ujue kabisa ninachokiongea mimi naongea kitu cha mbele ambacho kipo leo, kinaendelea leo rohoni ambapo wewe ukioni. Nikwambia hakuna amani, wewe endelea kumsikiza mchungaji wako anayekwambia pokea V8, pokea paso, pokea IST. Alafu utajua pa kuiendesha hiyo IST yako muda huu, wakati kama huu. Ana wakati wa vita, wewe unadhani kuna amani kwa sababu hauoni, hauna macho ya kuona. Unataka mpaka yafumuke kabisa, yatokee kabisa, yawe waziwazi, ndio utaelewa. Maana wengine kuelewa kama hivyo sio rahisi, kama kiziwi. Ongea polepole hawezi kusikia mpaka ongee kwa nguvu. Ndio hayo sasa. Wengine ni viziwi, hawezi kuona mpaka yatokee waziwazi. Kwa ndugu zao, kwa jamaa zao ndio wanaelewa, ndio wanaamini. Amen. Lakini mbeba agano anapozungumza anamaanisha watahadharisha na yanayokuja mbele, na nini kifanyike ili adhabu ya Mungu isiwapate. Nimeshasema kwa amani, pawepo na amani. Mtoeni Yezebeli nje mkamtupe. Nabii Musa akae, hamtaki, mapigo yataendelea na hasira ya Mungu itaendelea, kwa sababu amemtuma Nabii Musa kwenu, lakini hamtaki kumpokea, hamtaki kumweka. Amekalia ubinafsi na hila na kushirikiana na adui mpinga Kristo. Lakini pamoja na yote hayo, Nabii Musa ndiyo mshindi. Elewa, yeye ndiyo mshindi na amepewa kushinda. Utapigana kwa nguvu zote, kwa hila zote, kwa mipango yote. Niliwaambia intelligence Ya mbinguni, mnapambana na intelligence ya mbinguni, mnapambana na computer intelligence yenyewe. Yaani ilikoanzishwa, yani iko vyuo mlikoenda kuvisoma huko vilikuanzishwa, chanzo chake, yani shina lake au mizizi yake ndio iko hapa. Kwa sababu yote yanatoka kwa Mungu. Mungu ndo ameyatoa ili msomee mjifunze. Sasa nyinyi mmesomea Marekani, China, wapi? Mimi nimesomea mbinguni. Kwa hiyo mtaona tu kuanguka kwenu na kupigwa kwenu na uovu wenu.